Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili Watu watatu wamefariki dunia na wengine watano kulazwa katika hospitali ya Vitongoji baada ya kula chakula kinachosadikiwa kuwa na sumu huko katika kisiwa cha Kojani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Akizungumza kupokea kwa wahanga hao, daktari dhamana hospitali ya Vitongoji Dr. Saidi Simai Ali amesema aliwapokea wahanga hao, mmoja akiwa tayari ameshafariki na mwingine alikuwa ni mjamzito. Zaidi Dr. Simai anazungumza haya.
Kwa jina naitwa Dr. Said Ismail Ali, ni daktari dhamana katika hospitali ya wilaya ya Vitongoji. Mnamo tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2025, Jumanne ya juzi, tulipokea wagonjwa kadhaa kutoka kisiwa cha Kojani wakiwa wamekuja hapa na malalamiko makubwa ilikuwa ni kutapika. Kwa hiyo tuliweza kupokea mama ambaye alifika hapa alishafariki. Walichozungumza jamaa zake ni kwamba alitapika baadaye na kupoteza nguvu na kufariki. Kwa hiyo baada ya kupokea pia mgonjwa wa pili pia naye ambaye alikuwa anatapika, tukabidi tufanye uchunguzi wa haraka tuangalie kuna nini, kwa sababu si kawaida mtu kutapika na kupoteza nguvu moja kwa moja na kufariki, sio kitu cha kawaida. Ikabidi tuite timu ya wilaya inayohusika na mambo hayo ya mlipuko na kueleza kinachoendelea ni nini, na walifika hospitali na kwenda kuchunguza hapa pia na katika kisiwa cha Kojani. Kwa hiyo katika hospitali yetu walifika idadi ya wagonjwa watano, ambapo walikuwa wanawake watatu, mwanamume mmoja na mtoto mmoja, ndio ambao hawa wanaendelea na matibabu. Pia alifika mtoto mmoja juzi aliyefariki baada ya kufika tu hospitali, na tulipokea pia maiti mbili ambaye ni mjamzito alikuja alishafariki, na mtoto wa mwaka mmoja alikuja alishafariki. Kwa hiyo katika hospitali yetu idadi ya ambao waliofariki ni mmoja ukijumlisha na wawili ambao walikuwa ni maiti, maana yake ni watatu. Na kwa sasa tuna idadi ya wagonjwa watano ambao wanaendelea vizuri, na tunategemea kesho ni masaa 72 anatimiza, tutafanya vipimo vingine vya kujiridhisha. Kama kila kitu kitakuwa kiko vizuri, tutaweza kuruhusu waende zao nyumbani.
Na pengine sasa
Sana, ila walichoshikilia walikuwa wanasema kwamba hawakula kitu chochote isipokuwa ilikuwa ni wali mkavu na embe katika mazingira kama hayo. Wakati tunazungumza nao, kuna samaki yote mliotumia, kwa sababu tuna experience kesi kama hizi mara nyingi inakuwa ni vitoweo. Walikuwa wanakataa moja kwa moja kwamba hakuna kitoweo ambacho kilichotumika. Lakini kadri muda unavyoenda na kunasikilikana maneno yakizungumzwa kwamba kuna aina ya samaki fulani ambaye wamekula. Kwa hiyo mamlaka kamili inaendelea na ufuatiliaji, and then wao watakuja na jawabu kama ni samaki wa aina gani, na kama kulikuwa na sumu katika samaki huyo au chengine chochote itakuwa ni sumu ya aina gani. Ila mazungumzo mpaka sasa hivi ambayo yameshika nguvu ni kwamba kweli kuna kitoweo kililiwa. Ni kitoweo gani bado hatujua na uhakika, kwa sababu kuna maneno mengi ambayo yanazungumzwa kwenye hilo. Hatujajua, kwa sababu ili uweze kujua lazima uwe na maabara ya mkemia mkuu, kama ni kuchukua matapishi au damu au mkojo au chenginecho, ufanye uchunguzi, baadaye utoe majibu yaliyo na uhakika. Kwa hiyo kwa hapa akifika tulikuwa tunatibu kama anakuja na dalili gani na mtibu kwa dalili hizo. Na hichi ndio ambacho kilitusababishia kama huyo ambaye mtoto alipotea hapa apoteze maisha, kwa sababu kama jamii ingelisema mapema kuna kitu gani kilichofanyika au kama kuna samaki aliyeliwa au chakula kilicholiwa chochote kile, inakuwa ni rahisi kuweza kujua ni samaki gani, ana sumu gani na tunatibu nini. Lakini mwisho wa siku walichelewa kusema au mpaka sasa hawajasema kitu kilicho na uhakika. Kwa hiyo tunachokifanya ni kumtibu mgonjwa kulingana. Cha muhimu ni kutoa mashirikiano na sekta hii ya afya, na kama kuna samaki au kama ni chakula kama inavyosemekana ambacho kwamba kimehifadhiwa, kama kuna sehemu kipo hakijaliwa, ushauri wetu chakula kisiliwe tena. Na cha muhimu ni kuwafikishia wale wahusika ambao ni watu wa afya wa wilaya ya Wete wapo pale, waweze kuchukua kile kilichobakisha, alafu kuweza kufanya uchunguzi mwingine. Wana kawaida ya kusema kwamba ikifika muda inapungua, sumu inapungua, kama ni samaki au kama ni chakula, alafu wanarudi kwenda kula tena. Na inaonekana kwamba bado wanaendelea kutumia, kwa sababu tunachotegemea au tulichotegemea baada ya masaa 72 tusipate kesi mpya tena kutoka siku ambayo inasemekana kwamba kitoweo kililiwa ni Jumapili iliyopita. Jumanne masaa 72 dalili zikaanza kuonekana. Lakini mpaka jana pia tumepata mgonjwa mwingine. Maana ni kuonesha kwamba bado kuna mambo yanaendelea chini chini kwa chini. Kwa hiyo kama ni watu wa Wizara ya Afya na kama ni daktari dhamana hospitali ya wilaya ya Vitongoji, ushauri wetu kwa kile ambacho kwamba wana wasiwasi nacho na imani wao wanakijua kuliko sisi, kisije kikatumika tena, halafu akifike sehemu kinayohusika, ili wale wanaohusika waweze kujua kulikuwa na sumu aina gani na kilikuwa ni chakula cha aina gani.
Huku hayo yakiendelea, Mmoja wa manusura kwa jina la Omari amesema walikula chakula hicho kikiwa hakina tashwishi yoyote inayosadikiwa kuwa ni sumu, na haya yalikuwa ni matokeo tu, lakini zaidi anaeleza hali ilivyokuwa.
Walikula chakula ambacho kinatudhuru, ndio hivyo tu. Ndio ni watu tofauti tofauti tu. Wengine kuna samaki huyu, wengine kuna samaki huyu, hawezi kujua ni tatizo ni nini.
Ugonjwa wa tumbo, ugonjwa wa matumbo, kwa sababu mimi kama mimi nilikuwa sijui chochote kinachoendelea na shughuli zangu binafsi. Baadaye nikasikia mtoto hapo anauma tumbo, nikatoka nikaja hapa. Ni tumbo tu kama kula samaki, kwa sababu hata samaki sasa hivi ukila tasi nini, wenzetu hata bara washatokea ni madhara kama hayo. Kwa sababu wale samaki walikuwa pengine wanakula vimelea melea ya sumu, baadaye wanaleta matatizo ikiwemo wa samaki kila aina, kande, tasi, unaona kila aina ya samaki wanaweza pengine kuletea athari kutokana na vimelea vile wanavyokula.
Jina naitwa Omar bin Omar, nimekuja kwa sababu ya mgonjwa na taarifa nilipata kwamba mgonjwa alikula chakula chenye sumu, maana kuumwa tumbo na kutapika chakula kilichokuwa hakiko sawa. Sasa sikuwahi kuonana na daktari, lakini yeye mwenyewe maelezo aliyotoa daktari na ukimuuliza anajibu kwamba alikula chakula ambacho hakiko sawa. Ila yote kwa yote
Jina Jabir Al-Uthman, mkazi wa Kojani. Kilichonileta hapa nilikuwa na mgonjwa ambao ni mtoto wangu, mtoto wa dada yangu. Tatizo kweli alijisikia kuumwa na kichwa na kujihisi kizunguzungu. Nadhani hichi ndio sababu yake, na kuja hapa alhamdulillah tumepata huduma ambayo kwamba tulitarajia kwamba tutazipata, na nashukuru tumepata huduma nzuri tu. Kwa hiyo kiufupi mgonjwa anaendelea vizuri na tunashukuru. Hatujapata kabisa ile karatasi ambayo kwamba daktari wangu kuonyesha ni nini, isipokuwa ni kwamba mgonjwa wetu kajielezea kwamba kichwa kinamuuma sana na kujisikia kizunguzungu.
Cha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.